Mwanangu Sabina,
Ndio mama.
nimekuitia hapa nje ili uje uniambie ukweli mwanangu. Hizi dalili zako unazokuona ni kama una mimba. Usinitanie sawa? Mimi ni mzazi wako. Nimetangulia kuliona jua kabla yako. Unanielewa?
Ni kweli mama.
Unasemaje? Mwenye mimba hiyo ni nani?
Mama. Naomba unisamehe kwa nitakachokuambia. Najua nimefanya kosa. Mwenye mimba ni baba.
Unasemaje?
Ndiyo mama.
Haiwezekani. Sabina, umefanya mapenzi na baba yako.
Naomba unisamehe mama. Sikutaka iwe hivyo.
Siwezi kukusamehe mwanangu kwa ujinga uliofanya Sabina. Nilikuwa nakutegemea. Tambua sio baba yako mzazi Sabina. Kwa ujinga kama huo. No! Mkalileo! Mkalileo!
Nini tena?
Umefanya nini?
Nimefanya nini kwani?
Umefanya nini wewe?
Nimefanya nini kwani mke wangu, nimefanya nini sasa?
Mume wangu. Nilikupenda. Nilikuheshimu. Leo hii unaamua kumpa Sabina mimba.
Oh my God. Amekwambia kama mimi nimempa mimba mimi?
Umempa mimba.
Oh my God.
Sabina mwanangu. Wewe baba yako mzazi.
Wewe. Wewe umemwambia mama kwamba mimi nimefanya nini?
Kelele!
Si usubiri eti nimefanya nini mimi?
Ni kweli baba.
Nini? Hai.
Mume wangu. Nikupende vipi mume wangu? Sabina. Au sio mtoto wako?
Mke wangu nisikilize. Masuala mengine mke wangu tukae chini tuzungumze. Tuzungumze nikuelezee ilikuweje.
Nimeumia sana baba Sabina.
Najua utaumia. Najua kabisa kwamba utaumia mke wangu. Lakini inatakiwa tukae chini mke wangu tuzungumze. Ni masuala ya kawaida.
Mume wangu.
Mimi nitakuelezea toka mwanzo mpaka mwisho mke wangu. Eh, mke wangu.
Kitanda nilicholalia mimi.
Nimesema mke wangu usifike huko. Naomba tukae chini tuzungumze mke wangu.
Unaniambia nini kuelewa Mkalidaya?
Ilikuwa bahati mbaya tu mama. Shetani akanipitia mama. Ilikuwa bahati.
Bahati mbaya kwa mwanangu.
Ndio maana nasema hivi tukae chini tuzungumze. Eh? Tuzungumze, ilikuwa bahati mbaya tu.
Upumbavu.
Najua kabisa kwamba mama ni upumbavu mama.
Sabina.
Oh.
Toka kwangu. Sitaki kuona. Ondoka. Nakuchukia. Sikupendi.
Mke wangu, usifike huko mke wangu. Usifike huko mke wangu. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda sana mke wangu. Ilikuwa bahati mbaya tu mke wangu.
Mnafiki.
Mke wangu, naomba tukae chini tuzungumze. Najua kabisa kwamba nimefanya kosa, najua.
Sasa upumbavu ujinga uliofanya wewe.
Na ndio maana mke wangu nasema hivi, naomba tukae chini tuzungumze.
Sikiliza nikwambie. Kitu nitakachokufanyia hutasahau maishani mwako.
Ah, my God. Wife we. My God. Ai. Nimeisha. Nimeisha. Sasa nyumba naanza kuiona chungu, nimeisha. Oh my God. Oh my God.
Mama, naomba unisamehe kwa hiki nilichokifanya. Nimeamua kujiua. Kutoa aibu kwako pamoja na kwa baba. Mama, naomba umsamehe baba.
Sabina! Kwani mama kufanya hivi mama? Sabina! No! Mwanangu nakupenda Sabina. Nimekusamehe mama. Sabina. Nimekusamehe mama yako Sabina. Mama. Mwanangu Sabina. Nimekusamehe mama. Singefanya hivyo Sabina. Mwanangu umeniacha na nani? Nimemkosa babako mwanangu Sabina. Nimekuja ukiwa mdogo sana mwanangu. Na mwanangu. Sabina nakupenda mwanangu.
Nini tena?
Sabina.
Sabina. Sabina. Sabina.
Nimekosa nini kwa Mungu mwanangu?
Sabina nini?
Sabina.
Oh my God.
No mama nakupenda mwanangu.
Sabrina. Sabrina. Sabrina mwanangu. Sabrina.
Nimekosa gani kwa Mungu mimi mwanangu?
Oh my God.
Mama Sabina. Chanzo ni wewe mume wangu. Sabina, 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 Sabina. Nasema nini Sabina?
Sabrina. Mwanangu nisamehe mwanangu, sikujua haya mwanangu, nisamehe.
Chanzo ni wewe.
Nini wewe? Jamani, nini Bakuleta? Simama. Nini?
Nahisi nachapwa. Na sijui nini kinanichapa.
Bakuleta, una matatizo gani jamani?
Nahisi nachapwa.
Bakuleta, una nini wewe? Mbona unasumbuana?
Mke wangu, ili tatizo limekuwa gumu.
Bakuleta. Yaani asubuhi twende kwa mtaalamu. Tunasumbuana sana kwa nini Bakuleta?
Mke wangu, hakuna mganga ambaye nitamwamini mimi maishani mwangu.
Bakuleta wewe.
Siwezi nikamwamini mganga yoyote.
Bakuleta. Unajua mimi sikuamini amini.
Mke wangu, usiongee mengi sana. Naomba tulale.
Yaani Bakuleta jamani, mbona wewe sio bure wewe, wewe una kitu tu wewe, unanificha tu Bakuleta.
Mke wangu, tulale.
Sio kila kitu majanga tu ni wewe, majanga tu ni wewe. Mbona mimi siyapati jamani?
Tulale.
Tutagawana vitanda hapa. Kila mtu alale kivyake.
Kwenye ajira niliyojiajiri na ninasifiwa, utendaji wangu wa kazi ni mzuri. Zezeta mataila, kumbe nia yao kila siku sitiwe chini yao.
Ao si wazuri hao. Karibu kae baba. Hawapendi si tupige bao. Au karibu kae. Unafaulu. Nipe mafanikio. Moyo wangu una furaha. Zezeta Wataila, mganga mwenyewe.
Wewe mganga. Sasa sikiliza. Leo nimekuja na jambo moja tu. Umesababisha rafiki yangu amekuwa chizi mpaka leo. Umesababisha wewe mimi nimeua mtoto wangu. Sasa na wewe adhabu yako leo ni kifo.
Acha roho mbaya. Usiwe na roho mbaya hivyo. Umeua na mtoto wako. Wewe una akili kweli? Tena wewe hauna akili. Ni lazima mtakuwa wewe ule vichaa. Ndani kwa Zezeta usinisogelee. Usinisogelee bwana.
Bako haya kuna nini?
Bado baba. Nilikuwa nakutania jamani.
Ulikuwa unitania kwenye hela yangu mimi.
Sio mganga leo.
Kwenye hela yangu mimi. Kwenye hela yangu mimi ulikuwa unanitania.
Baba, umemuua mganga haisaidiki kitu.
Hapana mwanangu kuleta. Nimefanya yote haya kwa sababu nakupenda wewe mwanangu. Nimeamua kumuua mganga kwa sababu alinidanganya. Nilikuwa sina na niaba kabisa ya kukuua mwanangu. Naomba unisamehe mwanangu.
Wazee wangu, na miteni hapa. Mniombe samani kwa mama. Amsamehe mume wangu. Mama, mume wangu ndio msaada wangu. Mama, naomba umsamehe mume wangu. Nampenda sana mama. Wazee wangu, naombeni mniombe samani kwa mama.
Mama, unasikia mkwe wako anavyosema? Kumbe msamee mwanao, panapo wakubwa huwa paharibiki kitu. Mtu anapoomba msamaha, msamee.
Ila ni kweli mama, anachokuambia mzee mwenzangu hapa ni sahihi. Yule ni mwanao, naomba umsamehe. Unajua mtoto kwa mama hakui, na Biblia inasema msamehe mtu 7 mara 70. Kumbe naomba msamehe mwanao.
Mama Zaga, ni kweli mwanao amefanya makosa, naomba msamehe.
Mimi nawaelewa wazee wangu, lakini kitendo alichonitendea ni kibaya sana, kwa sababu mimi ni mzazi wake, ila namuomba tu aniletee kitunga cha unga na kuku. Nashukuru sana kwa maelezo yenu.
Mama, umesikiliza mkwe wako alivyosema?
Ni kweli nimesikiliza mama, nashukuru sana.
Asante kushukuru.
Vipi jamani?
Ah, safi dada.
Ina maana kuja tangu ndani.
Nataka nitoke niingie misele kwanza.
Simama basi kwanza. Ona, hii mifuko umeibeba vibaya yani wewe.
Oh. Tumezoea mashambani dada.
Shamba lako bado hujaisha.
Dada.
Hey. Hey, jamani, kwa sababu unaona mifuko ibeba vibaya.
Nataka nitoke.
Acha zako bwana ushaanza. Yaani mshamba wako hata uache.
Tumezoea mashambani. Dada, nitunzie hela yangu.
Eh. Au sijali. Bye.
Bye.
Au baadaye.
Vipi?
Wewe unaingia, mimi natoka.
Eti eh? Hamna noma.
Ah, basi poa.
Haya bwana.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba, ni kwema.
Kwema, nishawahi asubuhi asubuhi nimekuja kupiga piga hapa.
Ndiyo, mi mwenyewe nimeona, lakini inabidi miwai.
Ndio mama.
Si unaona unafukia udongo, hujafukia vizuri, mashina yapo wazi hapo.
Aha.
Kote kule ufukie fukie vizuri. Ukimaliza hapo uje nyumbani utachukua pesa yako.
Haya mama, tatizo.
Baki na kazi.
Okay mama.
Mizimu yote kwako Mrumbi, najua kijana wangu alinikosea, naombeni mumsamehe kwa makosa yote aliyotenda.
Unajua ni dada? Nyama kama hizi kabla hajafa baba na mama alikuwa akipika, basi mama unakuta baba anaiba nyama anaweka mfukoni, unakuta amekula. Yaani ukimwona baba mafuta matamu jamani.
Ama kweli baba alikuwa ni mtata.
Ah.
Hatari.
Ah, dada. Leo umekosea kupaka wanja, umepinda. Acha nikunyoshee.
Umeshaanza. Nimepaka vizuri toka mara umeshaanza kunizingua mwenzio. Mimi sitaki.
Alafu chakula cha leo umejitahidi kuandaa supu. Hata akija shemeji kaja kusifia.
Kweli.
Eh, umejitahidi.
Na ndio maana siwezi kumwacha mume wangu, nampenda sana.
Unajimwagia. Gonga, gonga huko.
Yaani wewe, ama kweli kituko. Yaani mimi nakula hivi unasema mimi najimwagia.
Ndo finyango za hivi. Pakitokea paka atoke.
Hatari.
Jinsi yangu hii. Vipi? Ah, shemu.
Karibu.
Mbona unakuja unanyatanyatia?
Ah,
Unanyatanyatia.
nakula.
Karibu mume wangu, tunapata chakula.
Mnapata chakula.
Tunapata chakula.
Nakula. Ah, endelea. Nakula.
Tunakula.
Mnakula. Endeleeni kula.
Nyama yako ipo.
Ah, haina shida. Mnakula.
Tunakula.
Endeleeni kula. Mke wangu kula, endeleeni kula, si mnakula?
Tunakula.
Endeleeni kula. Kula.
My God. Kwani vipi? Na yeye unaniachia nyama?
Nakula.
Na wewe mautani yako wewe.
Utani.
Anaviutani utani kama mimi.
Utani kwenye kula. Wewe mwambie dada yako muendelee kula.
Eh? Tuendelee kula dada.
Kuleni. Nakula. Utani nakula. Kula.
Kwani mume wangu kuna tatizo?
Tunakula.
Tatizo hamna. Tatizo hamna tatizo, yenyewe si mnakula. Endelea kula.
Jinsi yangu.
Kaka na mdogo mnaendelea kula. Kuleni.
Tunakula.
Haina shida kuleni. Kaka na mdogo mnakula. Kula sana.
Kwani vipi dada?
Mke wangu.
Nenda kwa waganga. Naharibu pesa, afu najipa moyo.
Mke wangu.
Na ndio maana yule mtoto wa jirani. Wewe ndio uliyemuua.
Mke wangu usiseme hivyo mke wangu. Tambua tuko maeneo ya watu haya. Eh? Acha kutulia kwanza mke wangu tunataka.
Kelele! Pumbavu mkubwa wewe.
Mke wangu.
Nahangaika na mwanangu.
Mke wangu nisikie, hata mimi naumia. Japo kweli hata wewe unaumia, lakini sikutegemea kama naweza nikafanya kitendo kama hicho. Ni hali ya maisha tu mke wangu. Naomba nisamehe.
Niambie mume wangu, mtoto wangu utampata lini? Ndio maana niko mume wangu. Na sasa nikwambie, sitakuwa na wewe tena.
No mke wangu. Naomba nisamehe.
Mimi naenda kwetu, naenda kwetu.
Nakupenda mke wangu.
Sikutaki!
Nakupenda.
Sikutaki!
Naomba nisamehe mke wangu. Naomba nisamehe. Nisamehe mke wangu. Mama Koleta. Mama Koleta. Mke wangu vipi? Mke wangu vipi?
Nimechoka mume wangu. Wewe ni mwanangu. Nimechoka kabisa mume wangu.
Lakini tambua mke wangu, sijamuua makusudi. Mke wangu, no, nisamehe.
Sitakusamehe mume wangu.
Nisamehe mke wangu. Tambua bado nakuhitaji. Bado nakupenda.
Wewe ni mwanaume mbaya. Na Mungu hatakulaani.
No, mke wangu, nakupenda.
Kelele!
Nakupenda mke wangu.
Kaka yangu kaja kumuona lini mimi? Huko alipo kama ni mzima. Fikiria kifo cha wazazi wetu fika mbali, hata kama saizi naishi maisha mazuri, lakini wazazi ni kitu bora kwa binadamu. Hapo ulimwenguni pasipo wazazi, hata kama una gari bado tu upo ukingoni. Acha niingie ndani.
Wana wangu wa Kansimba. Ndio mfalme. Mupo? Tupo mfalme. Nimetembea katika kijiji changu na nchi yangu yote, nimekuta ni salama kabisa. Mnasikia? Ndio mfalme. Wala msiwe na hofu yoyote. Umesikia? Ndio mfalme. Sasa nimerudia ikulu nyumbani kwangu. Umesikia? Ndio mfalme. Sasa nasema neno moja. Nawaambieni vijana wa Kansimba. Nanisikia? Ndio mfalme. Sasa nimerudia hapa nyumbani kwangu ikulu. Nawaambieni sitaki kusikia kijana yoyote wa Kansimba ambaye atafanya mchezo na malkia wangu, mtoto wangu hapa nyumbani. Atakayefanya hivyo, mimi nitamkata kichwa chake mbele yenu. Mmezisikia? Ndio mfalme. Haya, ondokeni, nendeni. Mbula kwaje.
Odi. Asante. Shikamoo bibi.
Marahaba, karibu.
Asante sana. Nilikuwa namuulizia bibi Kibantu.
Kwani wewe umetokelea wapi?
Mimi nimetokelea mjini bibi.
We mtoto wa nani?
Mtoto wa mzee Ngomeni.
Mzee Ngomeni ni mwanangu.
Yeah. Ha?
Ndiyo babu huyo.
Wow bibi.
Huyo.
Haya bibi, haujaja tu vivunde vivunde humu ndani.
Ingia baba kwenu.
Haya bibi.
Mudumu. Jogoo zijaiva. Haijaiva? Eh. Okay, acha nisubiri.
Mpo njiani.
Dogo vipi?
Fresh bro.
Niambie.
Niaje? Sasa niambie.
Ese poa.
Hata story.
Ese fresh.
Ndio.
Safi, niambie mdogo.
Kimya tu.
Sasa dogo.
Ndio.
Na mchongo unaweza?
Ah, wewe nipe tu mchongo blaza. Yaani mimi nitapiga bila wengi.
Okay. Hebu naomba sasa mchongo. Fresh. Na hiyo.
Naweza.
Basi ndio poa. Toka nje hapo nje nikwambie.
Basi poa.
Ah, good.
Kama kawaida.
Fresh.
Ah, sasa dogo mimi na mchongo mmoja au sio?
Mchongo. Hela hizo.
Hela hizo dogo. Ah, kuna mchongo nataka tukapiga pale mara moja. Kama vipi? Mwenzetu.
Kazi gani?
Dogo twende, tutaenda kuiona mbele kwa mbele dogo.
Ah, mimi kama ni magunia siwezi.
Wewe twende dogo, tuende kuiona usijali.
Ajileti kama hivi naogopaga sana.
Ah, dogo jambo la kawaida, yaani usiogope.
Mbona umeleta mbali huko?
Ah, usijali, bado ndio tunafika.
Ah, bwana Shemu. Maadili ya leo yako good. Na wewe uko huko? Ah.
Niambie bro.
Mbona uko kichoroni?
Ni kawaida, si unajua.
Niambie.
Kimya tu.
Bwana Shemu vipi? Mbona uko kichoroni?
Wewe. Ah, nimeua mdogo wangu.
Mdogo wako?
Mdogo wangu, angalia cheni hizi, angalia cheni hizi. Walitupatiaga angali kipindi kile tukiwa ni watoto wadogo. Walimpa moja na mimi wakanipa moja. Umesababisha nimeua mdogo wangu. Wada. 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 Wada.
Oa bro. Sikiliza.
Wada.
Oa nisikilize kwanza bro.
Wada. Wewe vipi wewe?
Hebu nisikilize kwanza, nimeshafanya kazi yako, nigie changu.
Wewe jamaa, naomba upotee. Naomba upotee jamaa, nitakuona nakwambia jamaa.
Mwanangu sikiliza. Hapo usinizingue juu.
Potea wewe, mimi nakwambia wewe vipi wewe?
Poa tu mwanangu, utakamatana tu.
Oya. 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 Oya wada. Wada. Oh, Mungu wangu nimeua, nimeua mimi jamani, nimeua jamani. Nimeua jamani, nimeua. Ai. Nimeua jamani. Oya. Wada. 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 Wada!
Ula
Gwaje mbula mbula.
Mbula gwaje.
Mfalme, katika utabiri wangu wa leo nimetabiri ya kwamba kuna kijana ameingia katika kijiji cha Kansimba. Kijana huyo Mikuli, mfalme.
Inaweza ikawazuru watu wangu wa Kansimba?
Ndiyo mfalme, inaweza ikawazuru wananchi wote wa Kansimba na utawala huu kwa ujumla, mfalme.
Talifanyia kazi hili. Asante sana mtabiri wangu.
Hey! Wananchi wa Kansimba, tunawatangazia kwamba leo yapita mfalme nyumba hadi nyumba. Usije ukakimbia wala usije ukatetemeka. Hey! Mnisikilize, mnipe masikio, mtekeleke. Wengwe. Wanikwa hena wananchi wa Kansimba. Wapulika. Nakatala kabisa nukumi mbiu. Hey, mnisikiliza. Haya, wele wako uogope. Sawa. Namala nimemaliza. Hata niyo. Namala naloka niyo.
Sijui wewe. Tusiwe na muda wa kupoteza. Twende tuelekee nyumba za mwisho kabisa kule Maini Matatu.
Sawa.
Wenyeji, wenyeji. Asante. Hatuna muda wa kupoteza. Tunamtafuta kijana mmoja ambaye ni mgeni ndani ya kijiji.